Yo, ladies and gentlemen, okay, yes, this is AloboVibes. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zetu ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia TV yetu hii hapa. Ni TV, kesho kesho kutwa itakuwa ni production, maana ina vipindi kibao, host kama wote wazidi kumiminika. Hii ni fahari yetu, sio kwangu peke yangu. Sema leo nitakuwa na exclusive interview na wana hawa, ni wana Fahida. Ukiwaona majamaa jua hapo kuna kazi, ukiwaona hawa jua kuna vita. Hii ni fahari yetu sote, so subscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. So exclusive interview inaenda kuanza. Niazime macho yako na masikio yako. Naheshimu sana muda wako ndugu mtazamaji, so naamini utaenjoy. Okay, twenzetu. Yo, mambo vipi?
Mambo fresh man.
Mishe vipi babu?
Mishe ni fresh tu.
Kazi kazi, au sio?
Yani kazi ni kama kawaida.
Kama ninavyopata kuona nini mazingira poa sana.
Ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo kabisa. Tupo location hapa hivi.
Yeah. Kama sikosei wewe ndo CEO.
Hamna, kwenye kundi letu hakuna CEO.
Okay.
Ndo hivyo tuko tu, kila mmoja anaongoza mwenzake.
Yeah.
Ndo.
Hatuja kujua kwa majina nini nakuitaga nani vile.
Yep. Appelle-moi Freedom, artiste musicien congolais.
Okay. Freedom.
Ah, Freedom.
Sema mimi bwana, mi nafanya vizuri so sitaki kujulikana kama mimi ni Mkongo, lakini mwanangu Freedom apele mwa artist from Kongolea, vizuri sana. Unajivunia origin yako, yani tuseme country yako ile.
Ndo kama hivyo.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Yo, mambo vipi?
Poa brother.
Sana mwanangu.
Yep.
Mishe vipi?
Niko poa.
Ah, shokari mwanangu, umetupa umeua ile mbaya, au sio? Hebu chukua 5 kwanza.
Kama kawaida. Haya. Asante sana.
Labda kwa majina yao wakuitaga nani vile?
Mimi naitwa Miwasho PK aka 47 ndio jina langu.
Okay. AKA 47, ukisikia hiyo ni silaha angamizi mwanangu, so tutegemee wanetu wanakuja kuua. Show kali bro, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mishe vipi?
Ana sure Allah.
Mwenyezi Mungu Allah.
Yep. Allah subhanahu wa ta'ala. Si unajua bila yeye hatuwezi.
Wewe ni Muislamu.
Yeah. Bila yeye hatuwezi. Rabana huyo.
Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, au sio?
Ah, everything.
Labda kwa majina nini wakuitaga nani vipi?
Ah, mimi naitwa MD.
MD.
Yeah.
MD kama MD.
Yeah, MD.
Ah, unyama mwingi sana, tupige chini hayo. Turudi mkono wa kushoto huku. Sema yupo blaza pale. Itakuwa ni vizuri sana endapo tukimjua kwa majina. Bro, mambo vipi?
Mambo safi.
Mishe vipi?
Bishi nenda kama kawaida.
Kama kawa.
Ndio.
Ah, sura kama songeni sana.
Mimi si mgeni. Mimi ni tuseme kwamba mimi ni mwananchi wa hapa hapa.
Wananchi hapa hapa. Labda kwa majina nini wakuitaga nani vipi?
Kwa majina naitwa El Kamase.
El Kamas. Hapa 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 utakuja wasikia kina Fally Ipupa, maana kwa majina haya inakuwa sio poa. Sema wana wametisha, wana wameua. Pita pita zangu kitaa nikaona sio kesi. Okay, nijumuike na wana tupate kubonga mastori, tujue ambayo yapo nyuma pazia, tujue yale ambayo tukuyajua sana. Sema ujanja bwana, ujanja sio kubonga sana. Unaweza ukawa mjanja afu kumsikilizia boy anavyoongea, ukawa unamchora, kumbe kila anachokiongea wewe unakielewa afu unampotezea. This is AloboVibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zetu. Yes, labda ngoma ambayo mnashoot hapa nini inaenda kwa jina gani? Maana sielewi mwana.
Ngoma ambayo tunayoshoot hapa inaenda kwa jina la ni la Kifaransa.
Okay.
Amour de mon cœur.
Amour de mon cœur. Kwa haraka haraka tafsiri yake kwa Kiswahili tunasemaje?
Kiswahili kipenzi cha moyo wangu.
Okay. Labda idea nini ya kwanza kigoma kama hichi sielewi mwanangu.
Idea tumeitoa si wote.
Yeah.
Wana group ndo hivyo.
Labda kundi nini lilianza lini ile kundi?
Ili kundi kwa sasa
Na watazamaji wengi sana wa Alobo Vibe hawajajua kundi linaitwaje, waliosikia tu kwa majina.
kundi linaitwa Magic Band.
Magic Band.
Toza.
Unyama mwingi sana.
Toza.
Toza. E bane, huku huku wa Kongo wengi sana utasikia Petit kwa franga, mimi njo makuta, Kongolea kosa franga. Ye toza. I say, unyama mwingi sana. Magic Band kama Magic Band unaweza ukacheki kupitia kurasa zao za Instagram, Facebook, Twitter. Kipiga chini hayo hapo ukiingia YouTube, wapo wenyewe Magic Band kama Magic Band. Tujue zetu mambo ambapo nyuma pazia kwenye Magic Band. Idea nini Magic Band ilitoka wapi, ilikuwaje mpaka ikafikia hatua Magic Band ikazaliwa?
Idea ya Magic Band kuzaliwa, naweza nikasema tulianzisha watu wawili, ndo kama hivyo, ni mimi Freedom na MD. Ndo wengine wamekuja nyuma ndo wakaunganishwa hivyo. Ndo kama hivyo.
Yeah. Labda management nini kwa kuwekeza, kuna msela fulani Mandinga yule namuonaga sana anasambaza linki zenu. Ndo manager vipi?
Yule ndo manager.
Ndo manager.
Sema jina sikulikariri, mimi namjua kwa Mandinga tu maana napenda sana kuposti gari jamaa.
Yule jamaa si unajua tena ndio hivyo tena, ni Mnyamwezi fulani fulani hivi.
Yes.
Ndio hivyo anatakataka mambo ya juu juu sana hivyo. Anaitwa BMB.
BMB. Wapeleke sijui wapeleke kwa show.
Wapeleke kwao.
Labda kuna kazi moja ambayo mlishoot pale ara ya kwanza. Okay, mlifanya na director Sebastian kama sikosei.
Ndio hivyo.
Ye, baada ya hapo mkawa mezima sana takriban hata miezi 6 msikiki kwenye game. Labda ni tofauti gani ambayo mnahisi mmerudi nao kwenye game?
Utofauti ni mwingi sana kwa maana kwa sasa hivi tumekuja na vitu tofauti sana, gisi ambavyo tulivyokuwa zamani sio kwa sasa hivi. Yaani tupo tofauti, tumeelekea Kongo sana kabisa.
Yeah, mmeenda Kongo sana.
Ndio kama hivyo.
Show kali mwanangu, itakuwa umehuwa sana my brother.
Yep.
Sema umepoa sana bro.
Mimi nipo.
Upo.
Si unaona jua tena?
Kabla kuingia Magic Band hapo awali ulikuwa ni msanii wa kundi gani?
Mimi mwanzo kabisa nilitarajia kufanya kwenye kundi fulani, lakini kundi ile likaniumbisha.
Okay.
Bahati ya Mungu kaja majamaa hapa ambaye anaitwa ni MD na Freedom, wakaniambia kwamba sijui kuna kundi mpya njoo, tushakusikiaga kwenye, hata nilikuwa nafanya hata mazoezi kwenye simu yangu, eti njoo tufanye muziki na mimi pale nikawa sisiti, kaamua nifanyeje, nije nijiunge nao pamoja.
Yeah. Okay. Yes, labda ni kipi ambacho umekuta ni tofauti na record label ambayo ulikuwepo hapo kabla?
Lebo hiyo ambayo nilikuwepo kabla, wenyewe walikuwa kwanza ni wavivu wa mazoezi.
Okay.
Isitoshe Magic Band ilikuja kuta kwanza ni wenye watu wenye kufocus sana kwenye mazoezi.
Wana focus kwenye mazoezi sana.
Vile nilipenda na nikaamua kuachana na wale wa awali.
Yeah. Okay.
Yep.
Labda approachment fulani sawa kutoka pale tuseme Grand Music, okay? Wamekuwa approach wanataka mfanye kazi bila shilingi ngapi utoke?
Mi kiukweli yani hata waje na milioni ngapi mimi sitoki.
Hawezi kutoka.
Yani ili kundi la
Ila sio approachment ya kukuhamisha kundi, okay? Ni approachment ya kukuapproach wanataka kushirikisha kwenye kazi yao. Shirikisho bila shilingi ngapi ufanye?
yani kifupi hapa bila 700,000 mimi sibanduki.
Bila 700,000 bado.
Yani sibanduki.
Sema mwanangu, brand kubwa sana, napenda vitu kama hivyo. Zaidi sana pale mtu anapotambua una kipaji cha kitu fulani. Kwa ni lazima ujivunie. Bro, hebu sogea kidogo. Unyama mwingi sana.
Fresh kabisa.
Micheni nini?
Ya hapo. Si unajua tena tuko location, natakiwa tujipange vizuri. Si unajua tena.
Sema mimi bwana, baada ya kutoa ngoma mbili tu hata wanangu wa kitaa sasa hivi nawavimbia, sitaki hata kuwasalimu. Una hali kama
Mimi siwezi nikaa na hali kama hiyo. Kwa sababu hali ya kuzaliwa bro haibadiliki.
Yeah. Haibadiliki.
Ya, na mimi siwezi nikabadilika kwa sababu mimi kitaa mimi niko mtu wa watu.
Siku zote watu wanaamini
Sasa mimi kwa nini nifanye kazi nipate jina alafu ndo nianze kuwasalimia watu, inakuwa hai make sense.
inakuwa make sense, sio?
Yeah.
Endelea kuishi nasi kwenye AloboVibes upate kujua kipi kinaenda kuhappen hapa tulipo, okay? Ni fahari yetu hii tunasemaga. Yes, labda ni tabia gani ambayo huitaki kwa wasanii wa nyumbani?
Oh.
Yeah.
Tabia.
Okay.
Tabia zipo nyingi ambazo ni mbaya.
Okay, kama tatu hivi.
Kujisifu unajua na kati ya hujui. Sawa. Kuwatukana wenzio kwamba wajui kuimba na kati wanajua, na kuwadharau wengine na kuwadharau wengine.
Okay.
Hiyo tabia mimi siipendi kabisa.
Waga uipendi.
Yep.
Da, unyama mwingi sana. Hapa kama sikosei jana, sijui jana, sijui juzi ile, tuseme ni jana kwa sababu tayari ilikuwa ishakuwa saa 6 usiku kuvuka, iliachiwa kazi ya DK kutoka pale True Music.
Yep.
Sijui kama umeshaisikia wewe.
Kazi
Yeah. DK ndo inaitwa kutoka pale True Music.
bado sijasikia vizuri.
Bado hujaisikia vizuri. Da, shut up my brother. Labda nirudi zangu kushoto huku. Bro, samani kidogo. Kazi ya True Music DK ushaisikia wewe?
Kazi yao nimeshasikia wote, ni wale wote nimeshawasikia wote.
Yeah, True Music. DK. Okay. Labda kwa kazi ile ya DK ulivyoisikiliza kwa makini, si ni kama amewajibu Grand Music kweli baba? Maana nilisikia kirui kirui kirui, aliwajibu pale.
Unajua cha kwanza kama sisi tunafanya mziki ki utofauti na wengine. Kwa sababu cha kwanza mimi naitwa kwa majina El Kamasa.
El Kamas.
El Kamasa na ni msanii ambaye najitegemea.
Yeah.
Najitegemea mimi ni hotel compositeur.
Yeah.
Hawa ni ndugu zangu, na kama ni ndugu zangu tuliona kazi inabidi tuifanye tuwe pamoja.
Yeah.
Kama wale wa jamaa wao wanapiga wao ni wao, na sisi ni sisi.
Yeah.
Wanakuambia usifuatilie cha mwingine, ila fuata cha kwako.
Pata cha kwako tu.
Hapa sisi tunachapa kazi kwenda mbele tu. Kama wao na watachapa kazi nao waendelee na vya kwao.
Uendelee na vya kwako.
Ndio.
Ila kwenye uanzilishi wa Magic Band ulikuwepo au ndo vile wamekuapproach baada ya Magic Band kuanza kuinuka?
Mwanzo wa Magic Band Mimi sikuwepo.
Magic. Hakuwepo. Okay.
Mimi nilikuwa najitegemea kivyangu.
Yeah. Kabla ya kuwa na wenzako wa Magic Band, okay, au kabla ya kuwa under record label ya Magic Band, ulikuwa kwenye kundi lingine au ndio vile ulikuwa umejitegemea mwenyewe?
Nilikuwa najitegemea mwenyewe.
Okay. Labda ni tofauti gani ambayo umekuta Magic Band?
Kwa sasa Magic Band na kwa sura ya sasa na yale ya mbele kuko tofauti. Kuko tofauti juu kwa sababu Magic Band inakuwa mnivo nyingine tofauti na wasanii ambao wako hapa kambini.
Yeah. Da, ni unyama mwingi sana, okay. Sema tunafanya kazi, labda mic irudi kwako tena bro, okay? Ah, sema vipuli vingi mwanangu, umetoga umetoga?
Kawaida tu, kawaida, Sijatoga.
Lini unatoga sasa?
Hamna, mimi sitogi, maana kuna hereni za kiume tu hivyo za kubandika tu hivyo kama hizi hapa hivi zinabandikwa ndo hivyo.
Yeah.
Yaani sijatoga.
Okay. Yeah. Pua nini kutoga?
Hamna, muda bado.
Muda bado. Ila itafikia tu.
Aya, itafikia. Ndo kama hivyo.
Da, Magic Band kama Magic Band, kipi tusichokujua kutoka kwenu?
Unajua kipi ambacho watu ambao wasichokijua, mashabiki, napenda niwajulishe, kazi zipo na ni kazi nzuri sana kabisa, japokuwa ndio hivyo tu, mambo mengine alikuwa anasuasua huko tulipotoka, lakini kwa sasa hivi ndo tumeingia kwenye kazi kabisa kama wanavyoona hivi, ndio hivyo.
Yeah. Okay. Sema mlivyoanza nini? Kuna kazi ambayo mlifanya na Sebastian. Hapa nimewakuta mnafanya na Tolo. Hii inakuwaje mzee?
Unajua si kufikia kufanya na Tolo na kumwacha Sebasti sio kwa ubaya, tulitaka kuchanga kuangalia talent mbalimbali, ndio hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Labda ni tofauti, tuseme tofauti gani ambayo umeugundua kwa Tolo na Sospy na Sebastian?
Sebasti.
Maana wote wawili ushafanya nao kazi. Ulifanya na Sebastian, ukafanya na Tolo. Kwa hiyo unahisi kwa wawili, okay? Kila mmoja tayari umeona huyo hapa ana mapungufu yake, huyo ana tofauti gani? Ni tofauti gani ambao umeuona kati ya watu wawili?
Ndio hivyo, nimeona utofauti, lakini ndio hivyo, ni kitu ambacho siwezi nikataka kukiongea sana.
Tofauti kama huwezi kukiongelea.
Ndio kama hivyo.
Labda nisiwabanie muda sana wala director nini, kama nawasubiri subiri hivi, sawa?
Ndio kama hivyo.
Jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Watazamaji wa AloboVibes, msichoke kutazama AloboVibes, ndo kama hivyo, na Magic Band kama hivyo.
Yeah. I say ni unyama mwingi sana. Yeah, hawa ni wana, hawa ni family. Okay, so sitaki niwabanie sana muda wao, maana imewakuta hapo location kama unavyopata kuona hapa, ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Tuwaache, hawa ni ndugu zetu. Okay, waingie job na sisi tuingie mitaa pili tukatafute kipi cha kukupa siku ya leo. Wewe kama mdau wa AloboVibes, wewe kama mwanafamilia wa AloboVibes, nikumbushe tena, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote kupitia AloboVibes TV. Bila kusahau ukiniona nimeshine, ni mwana wa Fahida amehusika kwenye mavazi, ni mwana wa nguvu. Ingia K-Town, ikikwambia K-Town Kigoma hiyo, okay? Toka Mwanga sokoni pale, shuka railway, mkono wa kulia ukiona shuka, ipo bonge la duka pale Kigoma Empire. Pale kuna mazaga kama yote, mitambo kama yote. Connection zaidi ni cheki kupitia namba yangu ya simu 0745188914. Unaweza kanicheki hata Instagram Mwana Mboka Msakatonge OG. Yeah. Ni fahari yetu AloboVibes. Ciao.